Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, bado tuko na habari mpya hapa kuhusiana na jambo ambalo bado Ostaz Juma analizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, na this time around ni kwamba Ostaz Juma bwana amezungumzia issue tatu ambazo zinamhusu Diamond na hizi zote ni nzito. Umeona eh? Na hapa mwanzoni kabisa kama ukisikiliza kwa makini utaelewa kwamba alikuwa kama vile anataka kupiga kijembe fulani hivi kuhusiana na msiba wa DIDA na issue ya DIDA kufanya kazi Wasafi, kwa sababu ni rumors zilikuwa zinasambaa mitandaoni, lakini inaonekana kama vile Ostaz Juma amedokeza, kwa sababu hapa amesikika akisema kwamba ukitaka kama maisha yamekushinda nenda ufotokopini. Ufotokopini hiyo waga naitaga lebo ya WCB anaitaga hivyo, yani Wasafi waga anasema ufotokopini kutokana na kwamba pale kumekuwa na tabia ya kukopikopi beats na ngoma za kutoka Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa hiyo waga naitaga hivyo ufotokopini. Then akaja akasema kwamba utaenda mbinguni faster, yani ukienda ufotokopini utaenda mbinguni faster, kwamba huenda inavyosemekana ni kwamba ukienda kufanya kazi pale basi unaweza ukaenda ahera au namna gani vipi, kutokana na kitu ambacho kimetokea juzi, kwa sababu kumekuwa na hizo rumors low key, yani kwa chini chini, kwamba inasemekana kwamba kuna mambo kama hayo ya kishirikina yamehusishwa hapo kati. Kwa hiyo Ostaz Juma alikuwa anataka kutuma hiyo message, lakini ameigusia tu juu juu alafu akaipotezea. Hebu sikiliza hapa alichokisema.
Maisha yakikushinda nenda tu fotokopini faster, utapelekwa mbinguni.
Umeelewa? Yani amesema kwamba maisha yakikushinda nenda fotokopini fast utapelekwa mbinguni. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho wadau wameielewa hivyo, yani kwa mujibu wa habari hiyo ni kwamba inasemekana kwamba hapo alikuwa ana insinuate kitu ambacho kimetokea juzi kuhusiana na issue ya msiba wa DIDA. Umeona bwana eh? So hiyo ni kwa mujibu wa vitu ambavyo amevizungumza hapo Ostaz Juma na Musoma. Kwa alivyosema kwamba maisha yakikushinda nenda fotokopini utaenda mbinguni faster. Yani kwamba maisha yakikushinda ukienda kufanya kazi pale Wasafi unaweza ukatangulizwa ahera chapu. Ni kama kitu kama hicho ambacho kinasemekana kwa mujibu wa habari ambazo zinazozungumzwa kwamba inasemekana hapo Ostaz Juma alikuwa anamaanisha hiyo issue.
Maisha yakikushinda nenda tu fotokopini faster, utapelekwa mbinguni.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma. Sasa hii issue bwana imekuja kuibua mjadala kwa sababu hata Steve Alice ya msiba alianza kukanusha hizi habari mapema kabisa, kwa sababu alikuwa anaelewa kabisa kwamba wabongo hawakawii. Unaelewa kwamba wabongo hawakawii kuibua ya wanayoyajua wao. Unajua kwamba wakiona kwamba mtu amefariki labda kwa sababu ya kuugua ghafla tu, basi lazima hizo, yani katika moja kati ya vitu ambavyo vitaanza kuibuliwa mitandaoni ni hiyo issue kwamba bwana sio bure huyu mtu bwana amerogwa na vitu vingine kama hivyo. Yani hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida kabisa katika jamii za Kiafrika. Watu wanawaga wanahisi hivyo kwamba ukiona kwamba mtu amefariki huenda labda awe labda amefariki baada ya kuumwa sana, ndio kidogo huwaga wana imani kwamba okay, aliumwa sana bwana amefariki. Umeona? Au apate ajali, afariki ghafla kwa sababu ya ajali. Na hiyo nao pia wanaweza wakatengeneza wakasema kwamba okay, amefariki na ajali hii, ajali haieleweki bwana, wamemroga. Yote yanawezekana. Lakini kidogo ukipata ajali watu huwaga zinakuwa sio nyingi hizo rumors za mambo ya kishirikina au kuhusishwa. Lakini ukifariki ghafla hiyo bwana, moja kwa moja wabongo lazima wataihusisha na mambo ya kishirikina kwamba bwana, hapa ndele imehusika, hapa watu wamemchezea, hapa watu wamemtanguliza ahera bila kupenda, hapa watu wamemtoa kafara. Yani hizo issue lazima zitahusishwa iwapo tu kama mtu akifariki ghafla. Ni kitu ambacho wabongo wengi sana wamejijengea hizo imani. Na hata ukitazama msiba wa Diva, sorry, msiba wa DIDA ni kwamba DIDA alifariki ndani ya wiki. Maona aliumwa wiki and then ghafla akafariki, kwamba alivyoanza kuumwa yani ni Oktoba hii mwezi huu Oktoba, mwezi wa 10 huu ndo DIDA alikuwa ameanza kuumwa. Yani of course alikuwa na matatizo, alikuwa anamsumbua, lakini mambo ya vidonda vya tumbo, lakini ndani ya mwezi huu Oktoba ndo hali yake ikawa kidogo sio nzuri, na hata kwenye kipindi alikuwa ahudhurii. Kama unakumbuka vizuri DIDA alikuwa ahudhurii hata kipindi cha Mashamsham kwa muda kama wa siku kama 4 hivi nadhani. Wadau wakawa wanauliza kwamba bwana DIDA yuko wapi, DIDA yuko wapi? Yani ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wa kipindi cha Mashamsham pale walikuwa wanakiuliza mara kwa mara kwamba bwana tumemiss DIDA, DIDA vipi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa tu wanaeleza kwamba DIDA hayuko sawa, anaumwa na nini hivyo. Kwa hiyo ni kama siku 4 hivi alikuwa amemiss kipindi and then Siku ya tano inasemekana kwamba ndo alipelekwa hospitali Muhimbili. Baada ya hapo kesho yake akahamishiwa ICU na hapo ndo alipofariki dunia. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2024. And then baada ya kufariki mnamo tarehe 4, tarehe 5 ndo ukafanyika mazishi yakafanyika na akazikwa Kisutu pale makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kifo cha Dida kilikuwa ni chap chap. Yani ilikuwa ni ghafla sana, watu hawakutegemea, na ndio maana kimewaumiza watu wengi sana kutokana na kwamba ilikuwa ni yani kila mtu alishangaa kwamba yani juzi tu hapa tunakumbuka alikuja yule jamaa shetani anajiita kwenye kipindi akawa anamsifia Dida. Dida alikuwa na afya njema kabisa. Juzi tu hapa tumemwona Dida alikuwa na posti kwenye gari yake na nini, alafu ghafla leo hii tunasikia amefariki. Kwa hiyo watu wengi sana mwanzoni walihisi kwamba yani watu walishindwa kuamini, lakini ndio hivyo ilibidi waamini kutokana na kwamba Maulid Kitenge ndio mtu ambaye alikuwa ameposti kwa mara ya kwanza kuhusiana na habari za kifo cha Dida. Na Maulid bwana sio mtu wa masiara, sio comedian, unaelewa? Kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa kwamba kama Maulid ndo alianza kuposti hizi habari huenda ikawa ni kweli. Lakini awali watu wengi sana ilikuwa ni ngumu kukubaliana na matokeo, yani kukubaliana na hali halisi. Kwa hiyo hata kwenye msiba, kutokana na kifo cha Dida kuwa ni cha ghafla na watu wengi sana walibaki walishikwa na bumbuazi kushangaa, ndio maana Steve Nyerere akasema kwamba kuna wajinga watakuja kuzusha kwamba Dida alirogwa. Hayo mambo sio kweli, ni kwamba tu Mungu alikuwa ameshapanga, na Mungu akishapanga la kwake haijalishi ni muda gani, hata ndani ya siku mbili moja unaweza tu kaenda kwake. Umeona bwana? Kwa hiyo Steve Nyerere alishaanza kuzicancel hizi issue za watu kuzusha kwamba Dida amerogwa tokea mwanzoni kabisa siku ile ile ya msiba. Umeona, kama unakumbuka vizuri tulizungumzia hiyo issue na ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya busara kabisa ambavyo Steve Nyerere alivizungumza siku ile msibani kwamba watu wasianze kuzusha habari za kwamba Dida alirogwa. Lakini it is what it is. Watu bwana lazima watafute mbinu, lazima waipenyeze hiyo mada, na hata tulicheki comment katika baadhi ya habari ambazo tulikuwa tumeziposti, tuliona wadau wengi sana wakiwa wameposti wakiwa na wanajiuliza maswali hayo hayo. So hizo ni imani potofu tu, ni imani potofu, unaelewa? Kwa hiyo sio, sidhani kama ni vitu ambavyo vina ukweli ndani yake, ni vitu ambavyo vinasemekana, unaelewa? So kwa hiki kitu ambacho amekizungumza pia Ustaz Juma na Musoma, watu wameelewa hivyo kwamba alikuwa na refer kuhusiana na swala hilo hilo ambalo limetokea hivi karibuni, baada ya kusema kwamba ukiwa umeshindwa kabisa maisha, nenda fotokopini, utaenda mbinguni faster.
Maisha yakikushinda, nenda tu fotokopini faster, utapelekwa mbinguni.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.